Je, unahitaji taarifa kamili na uchambuzi wa ndani zaidi? Jiunge sasa katika grupu letu la WhatsApp kwa malipo nafuu kabisa. Utapata uchambuzi wa kila siku, mchana na jioni, update za dunia kwa haraka zaidi, fursa ya kumuuliza maswali Rahby papo hapo na kupata majibu ya haraka zaidi kutoka kwake. Usikose nafasi hii adhimu. Jiunge sasa na uwe mbele ya taarifa kuliko wengine. Tupigie kwa simu namba 0654467177 au tuandikie ujumbe ni unge na Rahby, tutakuunga moja kwa moja.
Nilikwambieni kuhusu kudondoshwa kwa au kuanguka kwa ile helikopta ya Apache, lakini sielewi. Unajua kitu kimoja ambacho inawezekana ile helikopta ilianguka kwa matatizo ya kiufundi, kwa sababu Irani bado wamekanusha kuiangusha, kwa sababu Irani kwao ni sifa kuangusha. Lakini kwa nini wamekiri kuangusha baadhi ndege? Wamekiri wameangusha zile MQ Reaper, wameangusha vingi ambavyo wamekubali kuwa hivi tumeviangusha. Kwa nini Apache walikataa wakasema hatuhusiki nayo? Ya, inawezekana kweli hawahusiki na hiyo, na inawezekana kuwa ilikuwa ni matatizo ya kiufundi yaliyotokea. Lakini Marekani, Donald Trump jana alisema kuwa Irani wamehusika kuidondosha, licha ya kuwa taarifa za awali ilisema tunafanya uchunguzi tugundue nini kilichosababisha hiyo nini helikopta ya Apache kudondoka. Sasa jana jioni Trump kwenye mtandao wake wa Truth Social alirudia hilo, akasema kuwa wamejiridhisha kuwa Irani ilihusika moja kwa moja kwenye kuangusha helikopta yao hiyo yenye thamani ya milioni 30 mpaka 40 mpaka 50 inapokuwa na silaha, thamani yake hiyo. Sasa wakatangaza muda huo huo kuwa kutakuwa kuna kulipa kisasi kwa kudondoshwa kwa helikopta yao hiyo. Kwa hiyo ndio walivyofanya mashambulizi yao. Nadharia ya Trump ya kusema kuwa tunalipa kisasi kabla ya saa 3 jeshi linatekeleza, inarudi pale pale kwenye kile ambacho nimekuwa nikikizungumza mara kadhaa hapa, kuambia kuwa tulivyokuwa tukisoma, tulivyokuwa tukikua, tulikuwa tunaelewa weledi wa jeshi, taaluma ya kijeshi ambayo kiasi kikubwa imetenganishwa na maslahi ya kisiasa na wanasiasa. Lakini toka kumezuka hii vita Irani, nimewaambia mara kadhaa kuwa kadri muda unavyokaa tunadhihirisha uwezo wa majeshi ya kuamua na kutekeleza na amri kwenye huu mzozo, kwa sababu tumeona katika mzozo huu, na nimewaambia mara kadhaa, tumeona katika mzozo huu, katika majeshi ambayo yalikuwa ni makubwa, yalikuwa yanaaminika na uwezo mkubwa zaidi wa kijeshi, yamekuwa ni majeshi ya kihalifu. Yaani hayatekelezi operesheni zozote ambazo tumekuwa tukizisoma kuwa hizi ni operesheni za kimkakati, ambazo unajua kabisa nataka kupambana na adui, operesheni yangu ya mkakati, adui nitamgusa sehemu fulani, nitamgusa sehemu fulani ili kumdhoofisha. Lakini tumeona haya majeshi yakitekeleza uhalifu, miundombinu ya kiraia, kupiga maeneo ya kiraia, kuathiri miundombinu ya kiraia, kupiga mashule, kuua wanafunzi, kupiga masoko, kupiga miundo, yani unajiuliza weledi wa jeshi kama hili unatoka wapi? Jana jeshi la Marekani limeenda kushambulia tenki ya mafuta kule Jiski, ambayo ina tenki ya maji ambayo inasambaza maji safi, ndio wameenda kushambulia. Kitu kimoja ambacho huwa ninakizungumza mara kadhaa kuwa kutokana na mifumo ya kisasa ya uwezo wa kijeshi, ni vigumu sana kwa jeshi kufanya mistake kwenda sehemu nyingine. Mara nyingi ni mara chache sana, yani inaweza ikatokea by mistake kufanya hivyo, kwa sababu teknolojia ya sasa ni teknolojia ya hali ya juu sana ambayo huwa inakwenda kwa kusoma GPS na inatua katika sehemu husika. Fikiria kitu kimoja, kutoka Irani kwenda Israel wastani kilomita 2000, wastani kilomita 2000. Lakini angalia target ambazo zinaakisiwa kwa makombora kusafiri. Yani makombora yanasafiri mbali mbali, halafu yanakwenda kulenga target. Juzi Irani wameenda kupiga Nevatim, wameenda kupiga Nofal, yani katika kambi za kijeshi, yani na ikatolewa taarifa kuwa wamelenga kambi za kijeshi za Israeli zilizopo Tel Aviv, iliyopo kule Nevatim au Negev, kwenye jangwa la Negev kule wamepiga. Nifikiria mtu anarusha kitu kinasafiri hewani kilomita 2000 kwa kulenga target, yani kwa kulenga target ndani ya eneo husika inatua pale. Sasa kusikia jeshi limeenda kupiga sehemu ambayo sio, fahamu kabisa wamefanya kusudi, sio kwamba kusema kuwa Walikuwa hawaelewi nini kinatokea pale, lakini walikuwa wanajua, isipokuwa ni jeshi ambalo limeamua kutekeleza uhalifu ndio linaweza likafanya hivyo. Ni jeshi ambalo limeamua kutekeleza uhalifu, ndio hiko unachokiona kuwa nasema hili jeshi lililokosa weledi ndio linafanya hivyo, kwa sababu ni jeshi linaloendeshwa kwa hisia za kisiasa. Mara zote ni jeshi linaloendeshwa kwa hisia za kisiasa. Yaani kauli za Trump za kisiasa, unaona utekelezaji unafanyika kwenye jeshi la Marekani. Yaani ni aghlab, ni kinyume kabisa na majeshi yote, kwa sababu jeshi ni taaluma. Unapozungumza jeshi, wanajeshi ni taaluma. Ndio maana mle ndani hakuna kupeana vyeo kirahisi. Mle ndani unarudi darasani, unakaa, unasoma, ukishamaliza, ukihitimu, yani mle vyeo havipandi kwa sababu wewe tunakuona una msuli sana au unapitia kozi unasoma. Ile ni taaluma. Kwa sababu kama ni taaluma haiwezi kaendeshwa na muhimili wa kisiasa. Yani kuna wakati jeshi anakuambia hapo hatuwezi kutekeleza hii mission. Hii mission haifai kwa sababu kwa taaluma ya kijeshi hapa tukifanya hivi itakuwa hivi. Lakini tunachokiona ni tofauti. Sasa pale Irani wanakataa, wanasema kuwa sisi hatukuhusika. Nieleweni, ni kweli hawakuhusika. Ila Marekani kaamua kutekeleza kwa sababu wapo kwenye ile ajenda. Nilikuambieni wiki jana kuwa tuko kwenye ajenda ya kutaka kumlemaza Irani taratibu. Ile ajenda, tuko kwenye ajenda ya kutaka kumlemaza taratibu. Juzi ilikuwa Israeli, Marekani akajiweka pembeni akasema kuwa mimi sihusiki, lakini mara zote nimekuwa nikiwaambia kuwa ni vigumu sana kutofautisha vitendo vya Marekani na Israeli inapokuja swala la Irani. Ukirudi kwenye kauli iliyotolewa na msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Irani Ismail Baghaei alivyokuwa akizungumza na vyombo vya habari kuwa hatuwezi kutenganisha operesheni hii ya Israeli na mapendekezo ya Marekani au uratibu wa Marekani. Unaona hata pale Marekani ilipokataa kuwa hatukushiriki kwa namna yoyote, hatukupangua lolote, bado vyombo vya habari na maafisa kadhaa wa Marekani wakakiri wazi kuwa sisi tulikuwepo kwenye hiyo mission, hata makombora tulikuwa tunashughulika kuyazuia. Hao ndio Marekani. Sasa kuna wakati unaweza ukawaona kama vile wako tofauti, na hili nimewahi kuwaeleza mara nyingi kuwa unapozungumza kuhusu Marekani na Israeli kuna wakati unatakiwa utofautishe vitu viwili ambavyo mi huwa ninavizungumza mara kadhaa. Unapozungumza kuhusu Wayahudi na Uzayuni unatakiwa utofautishe Uyahudi na Uzayuni. Unazungumza kitu gani? Unataka kumwelezea nani hapo? Uyahudi uko tofauti kabisa na Uzayuni. Uzayuni ni mwingine kabisa, na ndio anawaambia kuwa si lazima uwe Myahudi uwe Mzayuni. Inawezekana ukawa sio Myahudi na ukawa Mzayuni kabisa, na unaweza ukawa Myahudi ukawa Mzayuni, na unaweza ukawa Myahudi ukawa sio Mzayuni pia. Yote yanawezekana kuwa hivyo. Kwa hiyo unapozungumza kuhusu Amerika Israeli, kutofautisha vitendo vya Marekani na Israeli ni vigumu sana kuvitofautisha, kwa sababu kuna wakati wanakuwa na malengo yenye kufanana, au unaweza kusema kuwa malengo yao yanafanana, lakini ndani yake wanaweza wakakuwekea maigizo. Nimewaeleza wakati wa ziara ya Donald Trump alivyotembelea Saudi Arabia, akaenda Qatar, akaenda UAE. Katika ziara hiyo kulikuwa kuna usitishaji wa vita kati ya Marekani na Wahuthi wa Yemen. Kama mnakumbuka, ilikuwa kumefikiwa makubaliano ambayo yalisimamiwa na Saudi Arabia kuwa Marekani itaacha kufanya mashambulizi yao kwa Wahuthi na Wahuthi wataacha kufanya mashambulizi yao. Wahuthi wakasema makubaliano haya hayaingiliani na makubaliano ya Israeli. Haya ni makubaliano between us and America. Wakasema hivyo, haya ni makubaliano ya Marekani tu na sisi. Ndipo Donald Trump akafanya ziara wapi? Katika nchi za Mashariki ya Kati tatu. Wakati kwenye ziara hiyo ni kipindi ambacho vyombo vya habari vilikuwa vimefika kwenye peak ya mgogoro kati ya Trump na Netanyahu. Ilikuwa imefika kwenye peak kuwa wako kwenye ugomvi mkubwa. Vitendo vya Trump kwenye ziara nzima havikuashiria kujitenga kwake na Israeli, licha ya kuwa kulikuwa kuna kauli ya kuhusu Netanyahu hawaelewani, lakini kauli za Trump hazikujitenga na Israeli. Aliimba wimbo wa Israeli, alizungumza kuhusu Abraham katika nchi zote, lakini katika nchi zote aliisimanga Irani kweli kweli, kuwa Irani, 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 Irani. Wachunguzi wa mambo wanasema kuwa katika ziara hiyo ndio ziara ambayo Trump aliwapa mkakati wa Arabu kuwa ni lazima tuubadili utawala wa Irani na nyie mtaufadhili kwa namna yoyote. Kwa hiyo lilibidi wakubaliana kuwa okay, itakuwa hivyo. Waliokubaliana, waliokataa, I don't know, lakini inatajwa kuwa ziara ile ndio ilisukuma sana nguvu ya Marekani kwa Waarabu kujaribu kuambia hapa tishio bana liko hivi na kitu kitakuwa hivi na hivi na hivi. Wakakubaliana na hilo wakasema. So Linapokuja suala la Israeli na Amerika, ni vigumu kutenganisha kati ya Israeli na Amerika kwenye kutimiza malengo yao. Manake kuna yale ninapokuambia, unapotenganisha Uzayuni na Uyahudi ni lazima utenganishe Netanyahu na Trump, halafu utenganishe kati ya Israeli na Amerika. Ni lazima utenganishe. Nilieleza kule YouTube nikamwambia kuwa ukitazama hivi sasa kilichopo hiki ni kutokana na muda. Yani haya malengo ni kutokana na wakati uliopo. Yani naweza kusema haya malengo yanayowakabili hivi sasa na mvutano unaomkabili Netanyahu na Trump ni makabiliano ambayo yanachukua miezi 6 wastani, kwa sababu yako kwenye uhitaji wa kisiasa wote ya malengo ya kisiasa. Netanyahu anataka vita na mzozo uendelee, Trump anataka vita imalizike ili ajiweke kwenye nafasi nzuri ya kisiasa. Netanyahu anataka vita iendelee ili ajiweke kwenye nafasi nzuri ya kisiasa. Kwa hiyo ni mafahari wawili ambao wote wanapigania kitu kimoja, lakini kila mmoja anataka ajinusuru katika njia yake. Lakini wakati huo wanarudi kwenye lengo, kumdhoofisha adui. Yani wanakubaliana kwenye hilo la kumdhoofisha adui. Sasa mashambulizi ya Marekani yakapiga vituo kama vitatu kule Jiski, walipiga Keshmi, wakapiga karibu na Hormuz, wakapiga maeneo matatu ambayo yote yalikuwa kwenye fukwe. Elewa, kwenye fukwe ile ya Hormuz. Ndio maana ninapowaambia kama macho yenu yanatazama, kama vitu vyenu vinatazama na mimi ninavyoona, tunaweza tukaenda na hili somo vizuri sana. Tazama Israeli alienda kushambulia wapi juzi Israeli, alafu tazama Marekani ameenda kushambulia wapi. Israeli alipiga Tabriz. No, alipiga Isfahan, akapiga Tehran na akapiga Tabriz. Nadhani alienda kupiga maeneo ya Central kabisa, maeneo ya kati ya Irani, katika kambi za kijeshi na mifumo ya ulinzi. Marekani kaenda kupiga kwenye mifumo ya ulinzi iliyo pwani. Umeelewa? Yani akili ni moja. Kilichosaidia kwenye hili ni kama Irani najua hawasikii ninachokizungumza wala hawakifuatilii, lakini najua wanafahamu kile ambacho tunakiona. Ni kuwa jana waziri wa kigeni wa Irani Abbas Araghchi alisema hivi: sisi tumefika kiwango ambacho hakuna tukio adui atalifanya kwetu alafu lirudi bila jibu. Alisema vile Araghchi, hakuna shambulizi lolote, yani hakuna hujuma yoyote itaelekezwa kwenye nchi alafu sisi tukae tusijibu. Haya ni katika mabadiliko ambayo nimekuwa nikiwaeleza. Haya ni mabadiliko makubwa sana ya sera ya nje ya Irani. Nilivyozungumza kwenye Promise One kuambia kuwa tabia zote za Irani ana nyuklia, tabia zote za Irani ana nyuklia ni tabia, sijathibitisha, niliwaambia ni tabia. Ni tabia za mtu mwenye nyuklia au nchi yenye nyuklia inayomiliki silaha ya nyuklia, ndio tabia hizi zilizopo. Kwa sababu ukirudi nyuma kabla ya Promise One, rudi nyuma tu, nimewaambia kuwa katika kipindi cha uchaguzi wa Israel mara zote unafanya kampeni ndani ya Irani, unafanya wanasayansi walikuwa wakiuawa pale pale Teherani, yani hujuma ilikuwa ni kubwa, lakini Irani alikuwa bado hawezi kurusha jiwe, alikuwa hawezi kujibu. Yani kila alichokifahamu kuwa na hujuma zilikuwa zinafanyika vizuri kabisa, lakini Irani alikuwa hawezi kujibu kwa sababu aliwahi kujibu wakamrudisha nyuma karibu miaka 10 kwenye project yake ya nyuklia. Kipindi cha nyuma walihujumu ile vinu vyake kwa mashambulizi ya kimtandao, wakaathiri uwezo kwa kiwango kikubwa miaka ya nyuma, wakamuathiri kwa miaka 10. Kwa hiyo Irani nyuma alijifunza kuwa hii kuwajibu ni katika mchezo ambao wao wanatafuta wanipotezee muda ili kutimiza lengo langu. Kwa hiyo hapa katikati wanasayansi waliuawa, hamna Irani alikuwa hajibu. Lakini leo hii Irani ukigusa anaweka. Ni kwa sababu project iko complete, yani iliisha kamilika. Sasa watu wananiuliza kwa nini Irani hataki kutaja, kwa nini Irani hataki kutaja? Niliisha litolea ufafanuzi. Niliisha litolea ufafanuzi. Irani ni watu wenye akili nyingi, wameisha iwini dunia. Yani leo hii dunia inaishi, yani Irani inaishi kwenye mioyo ya wanadunia. Hata ukijaribu kufanya tathmini, hata kwenye nchi za wazungu zenyewe ambazo kikawaida zimekuwa ni nchi zenye upinzani mkubwa sana na Irani, ukiondoa serikali zao za kiimla ambao zinapokea maagizo, unaenda kachukue maoni ya raia mmoja mmoja katika nchi zao, utaona kuwa ndani ya vifua vyao Irani inaishi. Yani Irani inaishi kuliko serikali zao, hawakubaliani na maamuzi mengi yanayofanywa na serikali yao. Kwa hiyo Irani hawawezi wakalipoteza hilo. Ndio maana tulipozungumza kuhusu kuwa je, Irani anayo makombora yanayoelekea Marekani, nikamwambia hata angekuwa nayo asingekuwa mjinga wa kuyaonyesha, kwa sababu Ndani ya Marekani, Wamarekani wanaamini taarifa ya Donald Trump kuhusu Irani kuwa na makombora ya kutuelekea kwetu ilikuwa ni taarifa ya uongo. Sasa wampigie mstari Donald Trump kuwa alisema ukweli kwa kujaribu kufanya vile, eh? Hawawezi kufanya hivyo kwa sababu watapoteza ndani ya Marekani kile ambacho wameshakipata. Yaani ndani ya Marekani wameshaungwa mkono kuwa taarifa ya Trump ni ya uongo. Sasa wao wathibitishe kuwa Trump alisema ukweli, tunayo makombora tutawapiga nyinyi huko. Ala, kumbe rais alikuwa ameona mbali. Hawawezi kulifanya hilo. Sawa. Linapokuja swala la nyuklia, nilishawaambia Irani jiografia yake ni ngumu. Hata majirani wake ambao wanaweza kumpa kidogo kupumua hawana uwezo. Unaweza kusema majirani wanaweza kumpa nafasi ya kupumua, hawana uwezo, kwa sababu jirani anayekupa nafasi ya kupumua Afghanistan atakusaidia nini? Hakuna huyo uwezo. Lakini majirani wengine wote waliomzunguka ni majirani wa kumhujumu kwa nafasi zao. Utaenda baharini kidogo utakutana na Omani, lakini unapolinganisha ukubwa wa Irani na uchumi wa Irani na mahitaji ya Irani, huwezi kusema kuwa uhusiano wake na Omani unatosha kuifanya Irani kuweza kusimama. Inapozungumza nchi kama Korea Kusini kuwa tunazo nyuklia na hamtutishi lolote, imepakana na China, inapokea mahitaji na kila kitu kutoka kwa China, kwa sababu China ni kubwa na ina nguvu na ina uwezo wa kuimarisha uchumi wa Korea ukasimama kweli kweli, lakini majirani wa Irani hawawezi wakampa hicho, hawawezi kumpa. Kwa hiyo unafanya nini? Kaa kimya na nyuklia yako, kwa sababu baada ya nyuklia kutakuwa na sanction za hatari. Hofu sio sanction za hatari. Hali itapokuwa ngumu ndani ya nchi, hatuwezi kukabiliana na hawa raia milioni 90. Raia hawawezi kukuelewa. Pale tutapigwa vikwazo vya kutosha, tushindwe kuingiza dawa, tushindwe kuingiza chochote ambacho, manake vyovyote Irani bado ina mahitaji kutoka nje, japo kuwa wanajitegemea kwa asilimia kubwa kwa mahitaji yao, lakini bado kuna mahitaji muhimu ambayo yanatoka nje. Huwezi kujifungia. Amerika yenyewe inahitaji kila kitu na inahitaji vitu vingi kutoka nje. Nchi zote duniani hazijakamilika 100%, unahitaji vitu kutoka nje. Pale Irani itapopigwa vikwazo na majirani wote wote wakatia vikwazo kweli kweli, hawawezi kuishi. Raia ndio wataigeuka serikali, raia wataigeuka serikali. Kwa hiyo unaamua unafanya nini? Tulieni, tulieni na hili libaki kuwa hapa, ndio mnaamua kufanya hivyo. Sasa haya ndio mambo ambayo unaweza ukayaona katika kipindi hiki yanaelekea. Jana wameshambuliana, wakati Irani ikikataa kabisa kuwa sisi hatuhusiki, lakini wameshambuliana. Kushambuliana kwao kumekuja na majibu ya pande zote, kwa sababu Irani ilienda kujibu ikapiga Kuwait, ikapiga Jordan, ikapiga Bahrain. Imepiga kikosi cha tano cha Bahrain, imeenda kupiga Jordan kwenye kikosi ambacho wanadai kuwa kulikuwa kumehifadhiwa ndege za Kimarekani za F-35. Wakati huo huo wanatoa taarifa kuwa walidondosha drone ya Kimarekani MQ-9 Reaper. Nadhani hizi zimekuwa njiwa wanavyozidungua, yaani zimekuwa ni nyepesi na wanazidungua wanavyotaka. Ndio majibu yalivyokwenda, na pande zote mbili zikasema okay, tumeshalipa kisasi, tumetulia. Nimesema kwa nini Iran imebadilika? Kwa sababu Iran inajibu hash, yani hawajibu taratibu, yani ukipiga moja wanapiga tano. Ndio nilichosema kuwa wakati adui anakuja kukuvunja mkono, kavunje miguu ili umlemaze na yeye, kwa sababu ana lengo la kukulemaza. Ni kama wanaujua mchezo tunaocheza, yani mchezo wanaocheza hivi sasa wanaujua kuwa ni mchezo gani tunaocheza. Lengo la adui kutudhoofisha. Sasa tunachofanya, akirusha jiwe sisi tunarusha mawe. Yani we rusha jiwe, sisi tunarusha mawe. Atayeona kadhurika zaidi ndio ataamua. Sasa ikitokea hivi, kila unapoona kuwa oh, tunaweza tukamjibu, atatujibu na mwisho watakaa pembeni, wataona kuwa hajaribiwi, tukaeni tu kwenye meza, tujaribu kuzungumza kupitia meza, kwa sababu huyu hajaribiwi katika njia hiyo ambayo tunaijaribu. Taarifa ambayo imechapishwa na vyombo vya habari inazungumza, inasema cargo vessel exchange fire with armed craft off Yemen coast, UKMTO says. Wafuatiliaji wa meli wa Uingereza wanasema kuwa kumetokea makabiliano ya risasi kwenye takriban maili 88 kutoka kwenye pwani ya Yemen. Mashambulizi makali yametokea. Kwa hiyo hii inaenda kuunga kile ambacho kilitajwa na Irani, wanasema kuwa wameconnect usalama hivi sasa katika pande mbili, yaani imekonektiwa usalama hivi sasa katika pande mbili kati ya Hormuz na Bab al-Mandeb, yani hivi sasa wana control kwa pamoja. Alilizungumza mkuu wa Al-Quds juzi, nani Ismail Qaani Alikuwa amelielezea hili swala kuwa hivi sasa wanaratibu shughuli ya uzuiaji wa meli si tu katika mlango wa bahari ya Hormuz, lakini wamekwenda wamevuka kwenda Bab el Mandeb kule Yemen. Kwa hiyo hii taarifa ya mashambulizi ambayo yametokea kwenye kule ni katika utekelezaji ambao walisema kuwa itakuwa ni next step, yani hatua ijayo ya pili kutoka Hormuz kuidhibiti, watadhibiti asilimia 12 ya biashara duniani ambayo inapita wapi? Inapita Bab el Mandeb kule Yemen wakati wa tangazo ile. Kwa hiyo hizi ni hatua ambazo wanaelekea kwenda kuiminya zaidi dunia ili tushindwe kabisa hata kupumua. Pale walipotuminya tuzidi kuminywa kweli kweli, ndio huko ambako tunakoelekea.
Rahby Digital, haki na ukweli.